Bwana, nadhani utakuwa unafahamu mtazamaji wa Trend TV kwamba ni kwa muda mrefu kidogo Mbosso amekuwa akifanya vitu ambavyo vinaonekana wazi kabisa kwamba ni mambo makubwa, na pia vile vile Watanzania wala hawajamdisappoint. Yaani Watanzania hawajamdisappoint Mbosso, wamempokea vizuri sana hususan mara tu baada ya kutoka katika record label ya Wasafi. Sasa baada ya Mbosso kutoka Wasafi bwana, tumeona kwamba kijana amekuwa akitoa kazi nzuri, kazi zimenyooka, kazi zimeshiba, kazi kazi kweli, au vipi bwana? Sasa kutokana na hilo tumeshuhudia hapa kwamba BABALEVO alikuwa anaanza kumdiscredit, kumshusha Mbosso, kumdogosha kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba mapokezi ya Mbosso katika hii ngoma ya Power yamekuwa ni makubwa mno. Kwa hiyo basi imepelekea moja kwa moja BABALEVO anafahamu kabisa kwamba hata bosi wake Diamond Platnumz kidogo kwa namna moja au nyingine mambo hayakuwa mazuri, hususan kila akiachia ngoma ilikuwa haifanyi vizuri kama the way ambavyo ngoma ya Mbosso ilivyokuwa inafanya vizuri. Nazungumzia ngoma ya Power na Viola huko YouTube na katika streaming platforms nyingine. Umeona, yani Mbosso amekuja na upepo wa ajabu sana. Sasa kutokana na hilo, baada ya Diamond kuonekana afui dafu kwa Mbosso, na sio tu Diamond, hata Harmonize pia alikuwa anaonekana kwamba afui dafu kwa Mbosso. Sasa kilichotokea ni kwamba BABALEVO katika swala zima la kumpakulia minyama bosi wake Diamond akasema kwamba Diamond ameandika ile ngoma zaidi ya asilimia 50. Umeona? Na watu wakambeza wakaona, BABALEVO hapa bwana sasa amevuka mipaka, inakuwaje? Ameona kwamba dogo anafanya vizuri, alafu yeye anakuja kuingizia vitu kama hivi. Sasa at the end of the day ni kwamba Mbosso mwenyewe amechoshwa na hii issue, imemkera, ameshindwa kuvumilia. Umeona eh? Mbosso bwana ameshindwa kuvumilia. Kilichotokea hapa ni kwamba Mbosso bwana amejisikia vibaya mno. Yani Mbosso amejisikia vibaya sana kutokana na hiyo situation. Kwa hiyo kilicho happen ni kwamba yeye mwenyewe Mbosso ameamua kumjibu BABALEVO kuhusiana na hii issue kwa sababu ameanza maana yake Mbosso alivyokuwa amekaa kimya, BABALEVO akasema kwamba hata wimbo wa Moyo, moja kati ya track kali tu za Mbosso, na yeye nao pia umeandikwa na Diamond kwa asilimia 85. Umeona eh? Kwa hiyo Mbosso ameona kwamba jamaa imekuwa too much. Leo tena BABALEVO amekuja amesema kwamba amekuja kumwandikia Mbosso kwamba wanataka melodi yao. Umeona bwana eh? Sasa hii imempelekea Mbosso kuandika kwamba mbona kama tuna ugomvi, amemtaja BABALEVO akamwambia kwamba mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida ni nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu asilimia 50 na ukweli hauko hivyo? Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe? Au sipaswi na mimi pia kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu, au nilipaswa na mimi pia niseme nyimbo nilizochangia niseme kwa asilimia ngapi? Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa shukurani kwenu? Natakiwa nishukuru vipi au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita, na mwingine naye pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Umeona eh? Hayo ni maneno ya Mbosso. Sasa kutokana na hayo maneno ya Mbosso, Mbosso kumjibu BABALEVO, maana BABALEVO amemsema Mbosso mara tatu, mara tatu au mara nne hivi. Umeona eh? Sasa Mbosso amechoka, imebidi tu ajibu, maana ameona kwamba this is too much. Kama nilivyosema hapo awali, ukicheka na mbwa utaingia naye mpaka msikitini. Kwa ameamua ajibu. Kwa hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kumekucha sasa. Mbosso kavumilia we, kaona avunje ukimya. BABALEVO amekuwa akimshambulia sana Mbosso. Sasa Mbosso ameona hii leo isiwe tabu. Diamond anasema hana msemaji, hii ina maana gani? Umeona bwana. So wadau wamekuja kuweka maoni yao. Watu wamefurika hapa katika comment section kuja kulizungumzia hili swala kutokana na kwamba wameona kabisa sasa this is too much. Huyu BABALEVO amekuwa kama vile akiona msanii mwingine anafanya vizuri kuliko bosi wake lazima atamdiscredit, yani atamsema, atamtoa dosari, kama sio dosari basi atamfagilia bosi wake kupitia ule uzuri wa project za huyo msanii kwamba Diamond alichangia, Diamond ndo amemsaidia amefika hapa, Diamond amefanya hiki kwa ajili ya huyo kijana, Diamond amefanya hiki na kile na kile, ndo maana huyu dogo amefika hapa. Yani hivyo, ili mradi tu Diamond aonekane kwamba ni mkali au yuko juu kuliko hata Mbosso. Of course inafahamika kwamba of course Diamond amefanya vitu vingi na ni msanii mzuri kuliko Mbosso, lakini Mbosso naye pia ana engo zake, sometime naye pia anafanya vizuri kuliko Diamond. Inatakiwa watu wakubali, hususan BABALEVO anatakiwa accept kwamba okay, sometimes bwana kuna kuzidiana.
Umeona eh? Kwa hiyo this time around bwana, upepo umekuwa ni wa Mbosso. Kwa hiyo yeye BABALEVO alitakiwa amute, akae kimya, aache upepo upite, mambo mengine yaendelee. Lakini hii issue ya yeye kila siku kumsema Mbosso kwamba bwana Mbosso bwana sawa, ngoma yake imetrend, anafanya vizuri, anafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo, lakini Diamond ndio amefanya ndio noma zaidi, kwa sababu Diamond amemfanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Ni kitu ambacho kimewakera watu wengi. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zinaonyesha watu wamekuwa na ghadhabu juu ya BABALEVO baada ya Mbosso kuongea. Sasa umeona bwana eh? Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana BABALEVO ana tabia za kishoga sana huyu jamaa sijui yukoje. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mimi nahisi kwamba Mondi anamtuma huyu jamaa sio bure. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kifupi ni kwamba BABALEVO anatumwa na Diamond na ndio upuuzi ambao wanafanyaga. Sasa wanaona kwamba Mbosso kapokewa vizuri na wananchi, sasa wanataka wajifanye kama vile wao wana mchango mkubwa sana kwenye hiti ya Power. Kiufupi ni kwamba yale aliyoyachangia Diamond ni manunguniko tu na melody ya kipuuzi. Sasa huu ni ujinga gani eh? Unakuja huu ni ujinga gani? Ukichanganya WCB nzima hakuna aliyemfikia Mbosso kwa mafanikio ya uandishi na kuimba, hakuna. Hicho kitu hawataki kukubali, na ndio maana haya yanaibuka. Kuna mtu hapa anaitwa PureMan_D amekuja kucomment hivyo. Hii ni katika page ya Kari au bwana mwingine huyu hapa anaitwa Miss Gina anasema kwamba bwana, kiukweli sipendi Mbosso akwazwe jamani. Huyo Mbosso mwenyewe hanaga shida na mtu da, yani BABALEVO anakosea sana na ndio maana akakosa ubunge huyu jamaa. Kwa sababu bwana, kweli hapo ni kwamba wanataka waonekane kwamba Power bila ya wao isingeenda. Kwa nini sasa wasifanye hivyo kwa wasanii wao wengine wakina Zuchu na wenyewe pia watoe ngoma kali kama wao wanakuaga na michango mizuri? Umeona mambo hayo. Mwingine anasema kwamba bwana, usiache wakuzoee sana hawa jamaa, watakuja kukuingiza vidole machoni. Kwa ndio kwamba bwana, kiukweli Mbosso Khan ana busara sana. Mungu huwainua wale wasio na kiburi. Umeona bwana? Haya, mwingine anasema kwamba bwana kuna mtu amesema kwamba bwana, watakao kuja kutoa maneno watakuja kutoana meno hawa, subirini. So kwa kifupi ni kwamba hii ngoma ya Power ya Mbosso kuhiti imeibua mzozo mzito. Bwana BABALEVO atulii ana haha au vipi bwana? Mbosso naye pia ameona kwamba isiwe too much, hii ni too much. Sasa naye pia imebidi ajibu. Kwa hiyo Watanzania huku wamekuja kumtetea Mbosso kwa hali ya juu. Kwa sasa kwamba bwana Mbosso alivyokuwa mpole kiukweli mimi sipendi kweli vitu kama hivi vimkute. Kwa sababu alafu huyu BABALEVO mbona kama vile kubwa jinga sana, maana anamfanya vitu gani vya kipuuzi? Kwa sababu bwana, mimi hili swala siliamini, watu wanatengenezwa waamini huu ni ugomvi wa ukweli, kumbe wanataka watu wawafuatilie hawa wasanii wawili tu focus na mambo, tuache focus kwenye mambo mengine. Kwa sababu bwana sema BABALEVO naye pia amezidi kuwa na kihelehele. Haya yote ya nini? Kwa nini asikae kimya? Hayo ni maoni ya wadau. So nawe pia ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.